Ikaachilie operation, ikaachilie msako, ikaachilie msako. Bwana achilie msako. Yeyote ambaye anakuendea kichini chini, yeyote ambaye anakuendea kichini chini, ni masaa ya mbingu kufanya msako eneo la Ndengelwa, eneo la Nanje, eneo la Samoya, eneo la Domiano, eneo la Musikoma, eneo la kwenu, musako iache, musako iache, musako iache, musako iache. Aliyeficha vitu vyako, musako iache. Aliyeficha utajiri wako, musako uache. Hawezi akajificha mkono wa Bwana, hawezi akajificha uso wa Bwana, hawezi akajificha. Bwana anaona, Bwana anaona, Bwana anaona, Bwana anaona, Bwana anaona. Anayekutesa, anayefanya unalia, anayefanya ulali, Bwana anaona. Sema Mungu anaona, na yeye halali wala hasinzii. Masaa yamefika, Bwana anaenda kuwatoa marinda zao, kama vile alisema kwa Isaya, atawavua marinda zao na kuwaanika wote walio kinyume yao. Pea mwenzako high five, waambie wanaanikwa. Mtu anipate, mtu hajanielewa bado. Walio kinyume na wewe, hata wewe unaweza changanyikiwa ukafikiria Pastor Imani yako kinyume na mimi, na kumbe ni mume wako amejificha ndani ya ndoa, na ni yeye anakuendea kichini chini. Wacha nitoke kwako. Unaweza fikiria ni Mama Fatuma ndiye aliye kinyume na wewe, kumbe ni yule anayeishi karibu na wewe, yule ambaye mnaendanga na yeye mganga, yule ambaye mnasherehekea na yeye, yule ambaye umemwalika kwako Krismasi, kumbe huyo ndiye anataka kukumaliza. Leo Bwana awaanike yeyote aliyejificha akasema yeye ni rafiki, na kumbe anakutafuta, na kumbe anakuchimba, na kumbe anakumaliza. Sema masiku zenu zimeisha, sema masiku zenu zimeisha. Nakataa marafiki wanafiki, nakataa marafiki wanafiki, nakataa marafiki wanafiki, nakataa marafiki wanafiki. Hata makastoma wenye wanakuja kwa hoteli yako, wengine wamejificha, lakini ndio wanamaliza hiyo hoteli yako. Leo Bwana anaenda kuwafunua, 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 leo Bwana anaenda kuwafunua. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mama mkwe, hata kama ni mama yako, sema ufunuliwe.
Kuna wale wamejificha.
Wamejificha ndani ya majina, wengine wanaitwa switi. Hawa ndio unadhania ni maswiti wako, hata wanakuletea Disemba kabati, najua unampenda, kumbe huyo ndiye anakumaliza. Lakini hatajificha hii Disemba, hatajificha hii Disemba, hatajificha hii Disemba, hatajificha hii Disemba. Kuna msako wa maana, kuna msako wa ajabu, kuna msako unafanyika. Mtu anisaidie jameni, kuna msako kwenu nyumbani. Hata dada yako kumbe anaweza akakumaliza, hata ndugu yako kumbe anaweza akakumaliza kama haujamuelewa. Lakini leo ninatuma msako wa Roho Mtakatifu uko Kitale, uko Kitale, uko Kitale, uko Kimilili, uko Kamukuywa, uko kwenu. Ninatuma msako, ninatuma msako, msako uanze mule sokoni. Mtu ambaye unauza na yeye, kumbe yeye ndiye anakuharibia, kumbe yeye ndiye anakuwekea madawa, kumbe yeye ndiye anakufanyia masarakasi. Sema msako umeanza na hata jifiche. Hii Disemba ni mwezi wa kuwafunua. Hii Disemba ni mwezi wa kuwafunua.
Watu wawili wananielewa. Hii Disemba ni mwezi wa kuwafunua. Wacha niongeze mafuta na upako juu ya maneno haya. Hii Disemba, mchawi wa maisha yako anaenda kujulikana. Mchawi wa ndoa yako anaenda kujulikana. Mchawi wa biashara yako anaenda kujulikana. Mchawi wa huduma wako anaenda kujulikana. Huyo rafiki mwanafiki anaenda kufunuliwa. Hii Disemba, hii Disemba, hii Disemba, hii Disemba, hii Disemba, sema na itendeke. Adui yako hayuko supermarket ingine, ako Hetias.
Adui yako hayuko Kakamega, ako Bungoma District Hospital. Na hujui. Anayefanya vitu vyako haviendi sawa ni mtu wa karibu na wewe. Haujui hata mwenye unaishi na yeye kwa nyumba ndio mwenye wao wanatuma. Sitaki kuharibu ndoa. Huyo ndio huwa wanatuma.
Tuletee nguo yake, tuletee nywele yake, tuletee chakula ambacho amekula nusu, alafu tumumalize. Lakini leo tumetoa red card. Yeyote ambaye ametumwa kwa maisha yetu na anajifanya rafiki rafiki, anaenda kufunuliwa, anaenda kuaibishwa. Waaibishwe sokoni mchana saa 6, waaibishwe mchana. Walio kinyume na biashara, walio kinyume na maisha yako, walio kinyume na ndoa yako, sema waaibishwe, sema waaibishwe, sema waaibishwe, sema waaibishwe, sema waaibishwe, sema waaibishwe, sema waaibishwe. Yona akajaribu kutoroka, lakini macho ya Mungu yanaona mpaka kwa maficho ya wanadamu. Akamfuata Yona, meli ikaanza kuenda mrama. Watu wakaulizana, nani ndani ya meli hii aliye na kasoro? Wacha na mimi niulize, nani ambaye ameleta msukosuko kwa ndoa yako? Nani ambaye ameleta hiyo msukosuko kwa huduma? Nani ambaye ameleta hiyo msukosuko kwa biashara yako? Ndio nimesema lazima hii mwezi watajulikana, lazima hii mwezi tunamalizana nao. Sitaingia na maadui wa hii mwaka 2026. Nataka nimalizane nao hii mwaka, waliokuwa maadui zangu 2026 sitaingia nao 2020. Ambia mwenzako kama ulikuwa adui yangu 2025, namalizana na wewe mwezi 2025. Nikiingia 2026 nachukua maadui wengine wapya.
Maana hauwezi kosa adui. Wako hapo kukusaidia na kukusongeza.
Lakini nasema hii, usiingie na adui wa 2025 mwaka 2026. Uliza mwenzako, na nitafutanga wewe, namalizana na wewe 2025. Kama kuna mchawi alikuwa anakutafuta, sema namalizana na yeye 2025. Kama kuna mtu alikuwa anakupiga vita kwa kazi, sema namalizana na yeye 2025. Kama kuna mtu aliye sababu ya wewe kukosa pesa, mwambie namalizana na wewe 2025. Siingii na adui mzee 2026. 2026 mimi na maadui wapya.
Sikuambii utakosa adui, lazima utapata, maana uko na kitu. Kama uko na kitu, lazima ukuwe na adui. Chenye nakataa ni wewe kuingia na adui mzee mwaka mpya.
Kama alikuwa anakuloga ya kwamba usinunue ploti, ya kwamba usijenge, si Bwana akupee ploti na akupatie pesa ujenge, umalizane na huyo, utafute adui mwingine, na mtu apige kelele aseme na itendeki.
Hata na wewe adui ya uchoki uliyeroga biashara ya Jackie, uliroga 2020, saa hii tuko 2025. Nimechoka na maadui wazee,
Sema tunamalizana wao maadui wa mteni yako Mama Brayo, sema tunamalizana na wao hii mwaka 2025 tunamalizana na wao, na mimi sitawahi shindwa. Hao ndio watasarenda, hao ndio watashindwa, maana Mungu wangu ni mkubwa.
Nikupate na adui mzee. Umeomba tuue mchawi wa kwenu tokea 19, si akufe hii mwezi.
Situmalizane na hii mwezi, tukiingia 2026 tupate maadui wapya. Pokea upako mpya ya kukabiliana na huyo adui. Pokea mafuta mapya ya kukabiliana na huyo adui. Pokea neema mpya ya kumalizana na huyo adui. Pokea nguvu mpya ya kumalizana na huyo adui. Pokea anointing mpya ya kumalizana na huyo mchawi. Pokea mafuta mapya ya kumalizana na huyo mrogi aliyeroga boma yenu. Enda na umalizane na yeye, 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 enda na umalizane na yeye. Hii mwezi ndio mwisho wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Yona ikabidi wamtupe katika bahari. Samaki ilikuwa tayari kumumeza Yona. Yona akakaa ndani ya tumbo ya samaki siku 3, lakini hakukoma kuomba hata ndani ya tumbo ya samaki. Wacha nirudie hapa, kuna kaufunuo hapa. Yona akatupwa ndani ya maji, akakutana na samaki, akamumeza siku 3 akiwa ndani ya tumbo la samaki, lakini hakukoma, aliendelea kuomba. Wacha niseme tena, kuna kaufunuo. Yona akatupwa ndani ya bahari. Ndani ya bahari akakutana na samaki, samaki akammeza Yona, lakini Yona ndani ya tumbo la samaki hakukoma kuomba. Kuna vitu Mungu ameweka ndani mwako haviwezi koma.
Wacha niweke microphone chini nihubirie kwa mtu ambaye anaelewa ufunuo huu. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwako ambavyo haviwezi koma. Ukikosa pesa bado viko active. Kuna vitu viko ndani mwako ambavyo hata upitie hali gani havitawahi koma. Anakuwa mgonjwa, anatoka kwa kitanda cha magonjwa, anaombea mgonjwa, anapona. Mtu angepata hii, mtu angepata hii.
Kuna vitu ndani mwako ambavyo haviwezi koma, hata upitie mangapi, hata wakupige na nani, hata wakupitie vita gani, havitawahi koma. Na hii roho ya unstoppable iingie ndani ya moto mahali hapa, hata kama unakosa pesa, hata kama leo sitaimba vizuri, lakini kuna kitu ndani mwako ambayo haiwezi koma, inaendeleanga tu, inaendeleanga tu, inaendeleanga tu. Hiyo kitu ni automatic. Hata kama leo hauna pesa, lakini unaombea moto na moto anapata pesa, sema ee.
Wamekufukuza ndani ya nyumba kwa maana haujalipa rent, lakini hiyo haikustopishi wewe kufanya kazi ambayo Mungu alikuitia kwa. Nakutana na wewe Naomi, unapiga roti 11, unaniambia pastor, niko kwa uinjilisti, lakini nyumba nimefungiwa. Hao ndio watu ninatafuta mchana wa leo. Unstoppable, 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 unstoppable. Hawawezi wakazuiliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Samaki ikammeza. Napenda hiyo part. Jona akazidi kuomba ndani ya tumbo la samaki. Mungu akaamurisha.
Akasema imutapike. Sikia, haikumtapika ndani ya maji, ilisonga ikamtapika kando ya bahari. Haikumtapika mahali dipa, ilisonga ikamtapika mahali anaweza tembea na akaenda. Haikumtupa mahali hatari, ilienda ikamtapika mahali ambapo anaweza akatrace tena na akarudi kwao. Kuna mtu leo anaenda kutapikwa, na unaenda kutapikwa mahali pazuri ambapo utarudi mahali ambapo ulitoka. Kuna mahali ulikuwanga na wakakumeza, leo hauko tena hapo. Samaki lazima itakutapika na inakutapika mahali pazuri. Kuna mtu mahali hapa ulikuwanga na pesa, pesa leo haushike. Kuna mtu alimeza pesa zako, nasema na leo anaenda kuzitapika by force and fire. Sema na wasitapike hizo pesa zako ambazo ulikuwa unakamata. Angalia kwa mikono yako, sema pesa mahali popote ulipo, ninakudai. Anza kurejea, anza kurejea, anza kurejea, anza kurejea, na inakutapika. Kitu kilichokumeza kinakutapika.
Tayari naiona kwa ulimwengu wa kiroho. Samaki iliyokumeza.
Zingine ni za kwenu. Shangazi yako alikumeza kwa njia ya laana. Leo hata ufanye aje, hauwezi ukaprogress, hautoki kwa ibada hii kama huyo shangazi yako hajakutapika. Narudia tena, na ijichore kwa anga lako. Kama kuna samaki yoyote, kama kuna samaki yoyote, kama kuna samaki yoyote ilikula maisha yako, ni masaa ya hiyo samaki. Simama, simama, simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu, funga macho yako. Kila masamaki, kila masamaki, kila masamaki, samaki za kwenu, za Waluya, za Wabukusu, za Valu, za Vamukoya, za Vamaina, za Vasonge, samaki hizo za damu ya ukoo zilizomeza vitu vyako, kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Tulia tu, wewe nyamaza tu. Kila masamaki, kila masamaki, kila masamaki, kila masamaki, kila masamaki iliyokuwa imekumeza na hii nyota yako, hii nyota ya utajiri ambayo ilikuwa imemezwa na samaki, na samaki, leo kwa neno la Mungu unaenda kutoka, unaenda kutoka, itakutapika by force, by fire, by the word of